Mambo vipi?
Niambie ndugu yangu. Hawa mambo, tunashukuru Mungu. Tumefurahi sana na kiukweli kabisa hakuna furaha kama timu kushinda bao 5. Kuna timu yenyewe inasema ni timu ya bei kubwa, lakini mpaka leo hajawahi kushinda bao 5. Kwa hiyo tuwaambie tu hizi ni salamu watu waliowatuma na mipango yao yote, kapigwa mtu kama ngoma leo.
Mmeshinda goli 5 lakini umekuwa mnyonge sana. Onekani kama mmeshinda goli 5.
Mechi ya Azam na mechi ya Yanga imetutoa kidogo kwenye mudi hii, tuongee tu ukweli. Na sisi kama wana Simba tunaumia sana kwa kufungwa na Azam, timu ambayo haina malengo wala mipango, afu inakufunga.
Kwa sasa mmepunguza gap, ilikuwa pointi 6 lakini imebaki pointi 3 na watani zenu ambao wapo kileleni pale. Unawaambia nini baada ya ushindi huu wa goli 5-0?
Nawaambia mpira ni mchezo wa wazi. Simba ndio timu ambayo inafunga bila kula daku.
Maana yake nini?
Yaani inafunga bila kuonga sehemu yoyote. Yeah.
Nani anaonga sasa?
Nimesema tu Simba ndio timu ambayo inafunga bila kula daku. Maana yake inafunga bila kuonga popote. Na unaona mpira wazi kabisa. Inafungwa Simba inafungwa. Ikishinda inashinda.
Lakini watani zenu ambao na wengine walikuwa uwanjani wanalalamikia kadi nyekundu mbili ambazo wamepata Mtibwa. Wanasema na nyinyi leo mmebebwa.
Kadi zilikuwa ziwe nne au tatu na penalti mbili. Sema kwa sababu tu ukubwa wa Simba na Mtibwa ilivyo ni ndogo, ni haki yao kupewa zile kadi. Unajua kucheza na timu kubwa una kiwewe. Nadhani leo umeona magoli ya Simba yalivyo leo. Sio magoli yale ya mtu kanawa amenawa Buguruni pena Kariakoo. Hapana. Yaani mtu anawa Buguruni pena Kariakoo. Hakuna.
Nani wana nao?
Mjomba. Hii mifano kaka tu hii. Unanawa Buguruni pena Kariakoo.
Lakini huo mfano lazima umtaje pia ili mwanafunzi aweze kuelewa vizuri.
Sasa mfano wengine nakupa. Umesajili wachezaji kwa hela nyingi sana. Why unadili na waamuzi?
Nani kadili na mwamuzi?
Umesajili wachezaji kwa pesa nyingi sana. Why unadili na waamuzi? Tumia akili tu. Hawa ni watu wa kazi. Nishawasajili kwenye timu yangu. Je, kwa nini nadili tena na waamuzi? Simba imesajili watu kwa hela nyingi, wapambane. Tukifungwa ni mpira, tukishinda ni mpira.
Kwa mwenendo sasa kikosi chako umetoka kudraw na Dar es Salaam Young Africans, mechi ya pili na Azam mkafungwa, mechi hii na Mtibwa mmeshinda. Sasa mwelekeo wa kikosi chako, mnahisi msimu huu mnaweza mkabeba ubingwa?
Sio tumeshinda tu. Mmeshinda 5 au malizia kwanza.
Mmeshinda goli 5-0.
Kwani kaka unaisha katikati kaka au bwana kaka yangu ni wa mchongo.
5G mmeshinda.
Yaani hapo naambiwa kazi iendelee na ushindi uendelee, na sisi kama wana Simba ushindi utaendelea.
Unahisi ubingwa msimu huu mtauchukua ambao msimu uliopita mmeukosa?
Mlete Mgunda. Hatujamaliza. Yaani iko hivyo. Ushauri wangu tu tuwekeze kwa makocha wa Tanzania, tuwekeze kwa pesa nyingi kwa wachezaji. Watu waje wa maana, viungo, washambuliaji wa maana, afu kocha wakiwa mzawa, mnaenda mbali sana.
Shukrani sana.
One love sana.